2027 uongozi wa Kenya une change, maana Mungu anemkasirikia president wetu saa hii, na Mungu aneamua kupatiana uongozi huu kwa mtu mwingine. Na 2027, serikali ya 2027 itakuwa na watu apya wengi sana, na opposition itakaa kama wanaachana, lakini watakuwa kama wanaachana, lakini wanarudi wanashikana. Na niseme hivi, sijui nikwambie aje mpendwa, na sijui niseme nini upate kuelewa. Ni kwa sababu rais wa 2027 nasema kwa watu watatu peke yake, wanne peke yake, ako hapa katikati ya Gachagua na Matiang'i na Kalonzo na Sifuna. Hao watu wanne tuko na president hapo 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 hapo. Bwana asifiwe mtazamaji, naitwa Apostle Muriithi, niliokoka na Yesu Kristo ni Bwana ndani ya maisha yangu. Nimekuja tena hapa na tupate kuwa na wakati na wewe, tubarikiwe na tupate pia kusikia vile Mungu anavyofikiria kwa sababu anavyotuonea nchi yetu kwa sababu yake. Ni kwa sababu kuna kitu kimoja ningetaka kusema kwa wapendwa. Ni vizuri kuelewa ya kwamba wakati wote Mungu akiongea, anaongea kwa sababu anaona yale anatuonea, ili tupate kuamini na tuweze kuomba kwa sababu ya kusudi yake. Jambo la kwanza kabisa ningetaka kusema, kama vile nisema, naitwa Apostle Muriithi, niliokoka, Yesu ni Bwana. Nafanya hii kazi kama niko na Yesu na kama Kristo ananiokoa. Nikasema ya kwamba wewe ambaye unasema unataka kuniona, maana kuna wengi tu kwanza wananitafuta wiki hii na ile ingine wakitaka kuniona. Unaweza kuniona Tuesday na Wednesday. Hizo ndizo siku niliweka kuwa za wageni, na unapokuja piga hiyo simu iko hapo 0721 7749, 0721 775149. Hiyo namba ukipiga ambaye iko hapo utapatana na mtumishi wa Bwana, tutaomba, tutaamini. Na nilikuambia hivi, kama Mungu ananipea macho ya nchi, jambo lako moja litanishinda vipi? Kwa hivyo Mungu akusaidie sana. Na nikarudi nikasema, na nazidi kudecree na kusema, wanasiasa wasiende kwa waganga na kwa wachawi kutafuta Mungu kwao, wakuje kanisa watafute Mungu, waende zile makanisa ziko karibu na wao watafute Mungu pale. Maana Mungu alikuwa ananifunulia juzi ya kwamba wengi watatafuta miungu ili wasaidie kuwapatia viti, na kwa maana sisi tuko nchini, tunekataa kuabudu miungu katika nchi yetu. Kwa hivyo yabe uko hapo, enda kwa pasta yoyote yule, tafuta Apostle Muriithi, tafuta yule mwingine, na atakuombea na utapata kile unakitaka, kwa maana hakuna haja ya kwenda kwa maroho katika jina la Yesu Kristo. Leo nimekuja na tena nikishukuru watu wengi sana ambao waliweza kufika hapa katika launch yetu ya mkesha wa Safina TV Kenya. Ninasema Mungu awabariki sana wote ambao mliweza kufika, na tutawasahau kuambia kwamba Mungu aweze kuwabariki. Tunafungua sasa rasmi Safina TV Kenya, na tunasema hivi, almost mwezi wa 10 na 11 pale ndio mtaanza kutuona kwa manyumba yenyu hapo nyumbani. Ni kwa sababu already tunajua Mungu atakuwa anatusaidia, na kama vile nilisema hapa na tena narudia tena, na wale walikuwa pamoja na sisi katika YouTube live waliweza pia kutuona ya kwamba nilisimama na familia yangu yote, niko na familia ya watu watano, tukasema ya kwamba lile gari letu la familia ndio tutatoa liweze kuhubiri Injili, kwa sababu tungetaka Mungu asaidie Injili ipate kuendelea katika jina la Yesu Kristo. Na tukaambiana kama familia na kanisa wale walikuwepo, hilo gari tutalipatiana kwa Bwana, hata kama maybe itatupatia kama 700,000. Tukasema ya kwamba tunahitaji pesa ingine pale juu yake, ambaye Mungu akiwasaidia wapendwa, tutasapotiana pamoja. Tunahitaji elfu kama 1.5 ili Safina TV irudi tena Kama vile ilivyokuwa ikionwa na ma TV ya watu. Na wale watu walikuja wengi ni wale walikuwa wananiona katika Safina TV nikihubiri pale. Mpendwa, hebu nikwambie, utafika mbinguni, nitafika mbinguni. Tutaonesa kazi gani tuliyoifanya tukiwa duniani? Hiyo ndio swali. Kwa hivyo tukasema ya kwamba mtu ambaye atasikia Apostle naweza kusikana na wewe kwa hii kazi, iwe ni milioni 1, iwe ni 500,000, iwe ni 50,000, iwe ni 10, iwe ni 5, iwe ni 2, iwe ni 1, iwe ni 500. Mungu akusaidie tuweze kufanya kazi pamoja na wewe mpendwa, kwa jina la Yesu Kristo. Nitakuletea ile account ambaye tutakuwa tukiweka wakati huo ukifika. I think next week, wiki ambayo inakuja. Mungu akubariki sana kwa jina la Yesu Kristo. Leo nimekuja hapa nikiwa macho ya inji na nikiwa mwenye anajulisha inji yale Mungu anataka kwa sababu yao. Na mimi niko na imani, mtazamaji, ukiwa pale nyumbani ama ukiwa kwa simu yako, tutasaidiana na wewe sana tuombee nchi yetu, maana nchi yetu iko na shida. Kuna problem ambaye kanisa ningeomba wewe na mimi tuweze kuiombea. Na naomba kupewa tu maji katika studio, lakini kabla niendelee sana, ningetaka kusoma andiko na ili kisha baadaye nikuambie yale Mungu ananivichulia katika ndoto mara mbili, na nikaambiwa na mwingine pia aneona, na nikiamini ya kwamba nchi yetu inahitaji watu watasimama kwa sababu yake katika jina la Yesu Kristo. Nataka tuangalie katika kitabu kile kinaitwa kia Ezekiel. Ezekiel 33 verses 6. Ezekiel verse 3. Ezekiel 33. Oh my God. Na ili tupate kubarikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Kwa nini naleta hii ujumbe? Nataka kanisa la Bwana tupate kujua kuna wakati mhubiri anaweza kuongea, akiongea vile Mungu anamuongea kwa sababu ya inji. Na leo kanisa, hebu niseme hivi, unifuate mzuri katika wewe unayenifuata. Ni kwa maana pale mwisho nitakuambia ama nitakuoneza kuna mtu anenyang'anywa kazi. Kuna mtu anenyang'anywa kazi. Ni kwa sababu anekosa kujua kazi yake. Ngojea tu hapo. Hebu angalia kanisa. Oh, Rama Katalia. Na by the way, ni kweli. Yule rais tuko naye sasa hivi, ile majukumu alipewa na Mungu anekosa kufanya. Na kwa hivyo nitakuambia ni nini kina happen vile nasikia moyo wa Mungu ukiongea kwa sababu ya 2027. Nitakwambia, kaa hapo nikueleze. Katika Ezekiel 33 verse 6 to 7, Bible inasema hivi: basi bali mlinzi akiona upanga, bali mlinzi akiona upanga unakuja, kama apigi karubeta, wala watu waka okay, sorry. Bali watu hawakuonywa, na upanga ukaja ukawaondoa watu hawa ama wale. Bible inasema ya kwamba miongoni mwao ameondolewa kuyo katika uovu wake, lakini damu yake itakuwa mkononi mwa mlinzi huyo. Ati kunaonekana upanga ukikuja kwa mtu, alafu mlinzi akaona upanga ukikuja, kisha baadaye asipatiane maonyo kwa yale inaonekana ikikuja. Bible inasema na mtu huyo akaondolewa, yani akakufa. Bible inasema damu ya mtu huyo aliondolewa, maana mlinzi ya kuongea hatari inakuja, damu yake itakuwa juu ya mikono ya yule mlinzi. Oh my God. Mimi singetaka niwe na lawama kwa maana sikusema ya kwamba mambo hii inakuja. Mstari wa 7. Mstari wa 7 unasema ya kwamba Basi wewe mwanadamu, o makarama keri moketeria, hebu sikiza. Basi wewe mwanadamu, nimekuweka kuwa mlinzi kwa nyumba ya Israeli. Pazi umakalabosha, usikie neno hili, usikie neno hili kinywani mwangu, ukawape maonyo yangu watu hawa. Ni kwa sababu Bible inasema nimekuweka kuwa mlinzi ewe mwanadamu, basi wajulishe watu hawa neno langu nililolinena kwa sababu ya nchi yangu, ukawapatie maonyo, waambie kwaonekana, waambie inasemekana, waambie kuna hili na lile linayesemekana kwa sababu ya nchi ambaye wako ndani. Naongea juu ya nini hapa Church of God? Naongea juu ya kwamba wakati wowote kukitokea mabaya ama kukikusudiwa ubaya na Mungu, Mungu hujulisha wale watu aneweka kuwa walinzi katika nyumba yake katika Bwana. Ni kwa maana jambo litatokea tu hivi na liwe linatokea na Mungu asilifichue kuwa linakuja kutendeka. Ni kama vile nilikuambia 2022 nilijua huyu ambaye yako akiingia. 2007 nilijua yule ambaye alikuwa anakuja. Ni kwa sababu Mungu hawezi fanya jambo katika nchi pasipokuwa anavichua kwanza lile linakuja kutendeka katika ile nchi. Kwa maana Mungu alisema hivi, sitavisa siri yangu kwa wale ambaye nimewaweka kwa kusudi yangu. Mungu hajawahi visa siri yake kwa lile anakuja kulifanya. Na ndio nikasema hivi ya kwamba kuna mtu anenyimwa kazi. Kuna wakati tunasemaga hii na hii, lakini safari hii kanisa tusipoangalia, kuna mtu ambaye nasikia ndani yangu kuna kazi yake imepotea. Ni kwa maana anekosa kufuata ile sheria ambaye aliyopewa na Mungu Mwenyezi katika nchi yetu ya Kenya kanisa. Na ninajua lile ambalo nalolisema, kuna mtu mwingine maybe anaweza kusema, wewe apostle unasema nini? Wewe mtu wa Mungu unatuambia nini? Lile ninalokuambia ndio hili ya kwamba kuna mtu anenyimwa kazi. Nataka tuangalie na wewe kifungo kingine ya Biblia moja, kisha baadaye nikuambie vile nimetumwa kusema. Na mimi nitasema leo niseme kesho. Ni kwa sababu ingali ninalisikia nitalisema nisikiavyo. Ni kwa sababu lazima kanisa tuweze kuelewa siri hii. Hebu nataka usike hii siri leo katika Bwana. Na ili nikuja nikuambie ni nani ananyimwa kazi na Mungu. Hebu angalia katika Samueli wa kwanza sura ya 15 na mstari wa 10. Samueli wa kwanza sura ya 15 na mstari wake ni wa 10. Tutateremka kidogo. Hebu sikiza vile Biblia inasema kwamba mstari wa 10 inasema hivi: ndipo neno la Bwana likamjia Samueli kusema namna gani? Mstari wa 11, najuta kwa sababu nimemtawaza Sauli awe mfalme, maana amerudi nyuma, amerudi nyuma, asinifuate wala hakuyafanya niliyo muamuru. Bible inaendelea kusema ya kwamba Samueli akasititika sana, akamulilia Bwana usiku kucha. Kwa sababu ya nini? Samueli analia maana anesikia Mungu anesema, anejuta ni kwa nini anemchagua mfalme Sauli. Ni kwa sababu mfalme Sauli aneghairi maneno aliyopewa na Bwana. Bwana alimwambia Samueli, enda mutie huyu awe mfalme katika Israeli.
Lakini sasa baada ya kwenda, Sauli amefanyika kuwa mfalme vile Mungu alivyomtuma kwenda kufanya. Lakini baada ya hiyo, Sauli anetumwa na Mungu kuzuia kufanya upanga kwa wale maadui wake, lakini anezuia kutenda. Na tena by the way, Mungu alimuweka Sauli katikati wa Israeli awaongozee, awatetee mali zao siwe salama, awatetee wazomo, watoto wasome bila shida, awatetee wale watakayepoteza kazi wasipoteze kazi. Lakini Sauli alipoingia kutawala, alisahau hiyo kazi yote aliyopewa na Mungu kufanya katika Israeli. Na kwa hivyo wakati ambapo Sauli alipewa kazi ya kwenda kuangamiza mfalme Agagi, kwa sababu miaka mingi ilikuwa imepita, Mungu anaishi kwa hasira, kwa sababu Agagi alizuia Musa akipita kwake katika nchi yake, babu na babu alizuilia. Bible inasema ya kwamba wakati alipotumwa alifanya kinyume. Maana wakati unekosa, wakati unepoteanwa na Mungu, utafanya mistake, kila kitu utakachokifanya kitakuwa unafanya kosa. Utatuambia jambo nzuri, lakini tutasikia unatuambia vibaya. Utatuambia lile utakalolifanya, lakini tutasikia lile unalosema utalifanya, unaongea lile lisiyostahili. Kwa sababu mkikosana na Mungu, mnekosana na vitu vyote. Naomba kusikwa vizuri, Church of God. Mimi wiki iliyopita niliota ndoto. Nikaona hati, oh my God. Kulikuwa na kukimbia kukubwa sana. Watu wanajificha huku na kule. Watu wanapotea saidi na saidi na saidi hii. Tena nikarudi pia nikaambiwa na mtu mwingine ambaye yuko Kenya. Aniona ati Kenya kukiwa na damu nyingi sana imemwagika katika nchini. Na ndio nikasema hivi, katika ulimwengu wa roho kuna mambo Mungu anatuonesha kanisa katika uvumbi huu wa Safina TV, ya kwamba Mungu anemkasirikia president kwa sababu ya yale mambo inayotendwa kinyume na nchi. Watu wanapoteza maisha yao kukiamuka tukiendelea. Kunekuwa ya kwamba kila wakati mabaya nchini inatendeka kila sehemu. Kukisikika ka kitu kidogo pande hii, kuna watu kama kadhaa waneangamia. Na ndio nikawa nikasema siongei hili, ningojee wakati na nisikie vizuri jinsi Mungu anavyosema kwa sababu ya nchi yetu, Church of God. Mungu anekasirika kwa sababu ya rais wa nchi hii, na ni kama kuna kuwa na change ambaye 2027 kuna change imepeanwa na Mungu katika nchi ya Kenya. Na najua mko hapa tu mtayaona haya yakitendeka. Kwa maana Mungu, sababu kuu Kenya yetu kila wiki ama kila mwezi akukosi watu wanalilia watu wao. Thank you kwa tumaji. Akukosi mtu analia kwa sababu ya mtu wao aneangamishwa kwa upanga katika maandamano, aneangamishwa kwa upanga, walikuwa wanaenda hivi. Kwa hiyo Mungu anekasirikia president wa Kenya. Ndiye mnaona hakuna kitu hata kimoja President Ruto anaweza kufanya kifurahiwe na watu. Saidi hii kuna hii, saidi hii kuna hii. Ni mbinu ya wakati wa Sauli. Mungu alipomkasirikia Sauli, Sauli alienda kinyume na mambo yote ilikuwa inafanywa na mambo yote ilikuwa inatendwa. Ukisoma Samueli wa kwanza 15, Mungu akakasirikia Sauli. Ukienda Samueli wa kwanza 16, Mungu akasagua mfalme mwingine aliyoitwa Daudi. Ukienda Samueli wa kwanza 17, mfalme akaandaliwa na Mungu. Na ndio ukakuta ya kwamba watu wengi sana wana wa Israeli waliangamikia kwa mikono yake aliyoitwa Sauli na jeshi lake. Maana wakati Mungu alikasirikia Sauli, kuliinuka spirit iliyoitwa Goliathi. Goliathi akawa anaua wanajeshi wa Kiisraeli asubuhi na jioni. Wakienda katika vita, every time kuliinuka ka tribe kalioitwa Wafilisti, ambaye Sauli akiwa mfalme, wengi waliangamikia katika mikono yake. Ukienda katika mstari wake Samueli wa kwanza 18, unakuta Samueli akiingiwa na spirit ya roho mbaya kutoka mbinguni ya kuangamiza wana wa Israeli kwa njia ya kuwavinyilia katika maisha. Sasa katika uchumi. Ni kwa sababu ya nini? Mungu alipomkataa Sauli, alimkataa hata pamoja na kuongoza kwake. Ndio ninasema hivi, Church of God, Mungu nchi yetu ya Kenya anekasirikia jambo hili, ni kwa maana ile damu imemwagika kutoka 2022, 2023, 2024, 2025, 2026 imekuwa ni nyingi nchini, na ni nchi yetu ambaye tunaongozwa na vitu mbili. Mfalme akiteuliwa anapeagwa upanga. Upanga ni wa kulinda mipaka na kulinda wananchi wote. Jambo la pili ni ile inaitwa katiba. Katiba kazi yake ni kuweza kuweka sheria ili kila mmoja asiweze kuvinyiliwa kwa lolote lile, kanisa la Bwana. Lakini tukiangalia katika injini ni kama hizi vitu mbili asifanyi kazi. Nayo kwa sababu ya hiyo Mungu anasema ako na hasira na uongozi unaiendelea siku ya leo. Na mimi nasema kama chombo tu kinayepasa sauti kikiongea kulingana na vile inavyoonekana katika mbingu ya kiroho. Ni kwa maana mambo haya ninayekuambia today utakuja kuiangalia hadharani, ni kwa maana kuna mambo Mungu anakuja kuyafanya na kuyatenda katika injini isiyo ya kawaida. Kanisa la Bwana, kanisa la Mungu, na kuomba please tuweze kuombea nchi yetu. Mimi nitalia na inji, nikese na inji, nikae na inji, na tuendelee kuombea inji. Nilikuwa na kesa hapa siku kadhaa imepita, ambaye tuliombea inji sana Friday iliyopita, tukaiweka mbele za Bwana sana katika Friday iliyopita. Ni kwa sababu inji yetu ikikosa watu wa kuiombea, inji yetu ikikosa watu wa kusimama kwa sababu yake, inji yetu haiko mahali pazuri. Mimi niliona mpaka najificha, nikaona ati kuna kikundi kinakuja pande hii. Kile kikundi kikikaribia, nikaona hai, watu wangu ingieni kwa gari tuweze kwenda. Alafu nikaona pia mbele yangu wakati nilipoingia kwa gari nikiendesha, nikaona mbele yangu pia kuna wengine wanatokea, wanabeba miti, wanabeba panga, wanabeba mikuki, wanabeba hii. Ndio nikaenda pia nikatorokea mahali pengine ambaye nilienda nikaingia hivi ka diversion, nikaenda pia nikapaki gari. Niliamuka nikiwa ati ni kama ninajificha hapo, nikapaki gari. Hii ni serikali itapeleka watu wapi 2027? Maana ile mambo ilifunuliwa kwangu kwa macho ilikuwa mambo ya 2027. Leo tuko 2026 mwezi wa 8. Na je, 2027 itakuwa vipi? Kanisa tunahitaji tuombee nchi yetu sana. Na najua wale watu ambao wanasemaga, oh, nyinyi manabii wacheni kaeni. Wewe ombea nchi yako kulingana na vile Mungu anakusaidia. Maana ingali tunaliona, ingali tunapata kuomboleza kwa sababu ya nchi ya Kenya. Naomboleza ndani ya nafsi yangu, ni kwa sababu ya yale mambo ambayo inaendelea. Tulikuwa na nyinyi hapa 2025, nikawaambia ile damu ninaiona imemwagika hapa 2026, naona 2024 naona kukiwa na hasira, lakini naionea mbali. Kisha baadaye tukaingia 2026, nikawaambia ile damu imemwagika mwaka hii na mwaka uliopita, nahisi ya kwamba kuna kitu ambacho akiendi mzuri. Sasa ninasikia vyema ya kwamba yale mambo inafanywa nchini haifanywi kwa njia inayostahili. Na government ya 2027 wengi ambaye watarudi kwa zile viti watakuwa wachache sana. Wengi wataondoka, wengi zaidi watatoka, kwa sababu Mungu atafanya kama anafagia hii government na anatengeneza ingine mpya, na itaanzia kwa MCA, mbunge, governors, human labor, oh my God, senator, kwenda mpaka governor. Sitakuwa ya kwamba ni kama kunaingia kifagio ya kufagia hii serikali inekuwa, kisha baadaye Bwana anarejesha serikali ingine. Na ndio wale ambao walikuwa kwa serikali na wale ambao watakuwa wapya, hapo ndipo kutakuwa na furugu nyingi sana, watu wakipigana. Maana huyu alidhani yeye ndiye anafaa kuwa maarufu, lakini kuna diversion imefanyika. Huyu ambaye ni mpya zaidi ndiye ambaye ni maarufu. Sasa kutakuwa na vita hivyo, lakini pale mwisho kabisa Mungu atafanya yule ambaye atakuwa ndiye mwenye hiyo kiti cha MCA, ndiye mwenye hiyo kiti cha governor, ndiye mwenye yule aingie. Ni kwa sababu governor at 2027 Mungu anaitengeneza inakuwa ni kama ni mpya kabisa. Na by the way, ni vizuri kuelewa wakati huu itakuwa ni kama wakati ule wa 2002. Wale walikuwa hapa 2002, kwa maana hata mimi nilikuwa hapa, tunajua vile ilivyofanyika wakati wa Moi akitoka katika kiti. Ni kwa maana opposition ilikaa kama inashikana yote, alafu serikali ikabaki na watu wake peke yake. Sasa hapo ndio sasa ukaingiwa kwa uwanja, kisha baadaye ukaonekana ushindi ambaye si wa kawaida. Na kutoka 2012, 2022, 2002 na mpaka sasa 2022 hakujaonekana jambo kama hili. Ni kwa maana ule ambaye atakuwa katika upande ule mwingine atakuwa akiuliza apewe na nafasi aruke pande hii ingine. Ni kwa maana Mungu already anaandaa kupatiana upya katika serikali ya 2027. Kuna siku nilikuja nikasema mfano, na ninakurudia tena nikikuja kukuambia vile mambo itakuwa 2027. Nikimalizia nitakupatia mfano huu nikimalizia. Hebu nikuambie mfano huu niliuona ya kwamba ilikuwa ni basi ilikuwa inatembea, alafu inajaa watu ile basi, alafu ikafika kwa stage ile basi ikatoa watu kadhaa, alafu ikapita pita na hapo mbeleni kidogo, mbele kidogo, ikaenda pia ikatoa watu wengine, ikabaki watu kadhaa. Sasa katika maono yale ilikuwa 2024, 2025 nikiyaona, ilipofika kwa ile stage ilikuwa inaenda na ilikuwa inatoa hawa watu hapa iwapeleke kwa stage moja. Wale walitokea katika njia walienda pia, wanatoka kwa hiyo bus na wanakaa kwa kituo wanangoja gari ingine. Alafu nikaona katika maono hiyo gari ilienda ikafika mahali ilikuwa inafika ikiwa kama kuota ya watu. Ndio nikakwambia hivi, 2027 wale watarudi katika serikalini watakuwa wachache sana, wale watabaki, na huenda ikawa kutakuwa mpaka na kuchange kwa driver. Hebu niseme hii Church of God, niseme haya nikimalizia, kwa maana already nimemaliza, na lazima niseme hili na ili ubaki nayo kanisa. Hebu niseme na unisike vizuri, Church of God, 2027 uongozi wa Kenya unechange.
Maana Mungu anemkasirikia president wa 2020, anemkasirikia president wetu saa hii, na Mungu aneamua kupatiana uongozi kuu kwa mtu mwingine. Na 2027, serikali ya 2027 itakuwa na watu apya wengi sana, na opposition itakaa kama wanaachana, lakini watakuwa kama wanaachana, lakini wanarudi wanashikana. Na niseme hivi, sijui nikwambie aje mpendwa, na sijui niseme nini upate kuelewa. Ni kwa sababu rais wa 2027, nasema kwa watu watatu peke yake, wanne peke yake, ako hapa katikati ya Gachagua na Matiang'i na Kalonzo na Sifuna. Hao watu wanne tuko na president hapo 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 hapo. Na 2027 itakuwa ni kama ni watu wawili wanapigania kiti kia president. Itakuwa ni opposition ile iko strong na opposition twingine tudogo, lakini hao watakuwa na watu wengi na serikali peke yake. Ndio nikasema hivi, kama ulivyoona kule kunaitwa Mbeere, ukaona kule kulioitwa Ol Kalou, hivi ndivyo 2027 inajipanga katika siasa, na yule president atatangazwa anashinda 2027, atashinda na zaidi ya milioni 2 juu ya yule atakuwa anamfuata wa pili. Mpendwa, Mungu akusaidie tunapoendelea kuiombea nchi yetu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Na niseme hivi, tuendelee kuombea nchi yetu na tuendelee kusimama kwa sababu ya nchi yetu kwa njia ya maombi. Na nasema hivi, tuangalie sana 2027, maana Mungu analete mabadiliko kwa njia ya urahisi. Mungu akubariki na utendewe mema mpendwa, in the name of Jesus. Wacha nikuombee kwa sababu ya Bwana Jehova Mungu, katika jina la Yesu Kristo. Nasema ni asante kwa sababu ya nchi yetu. Ninavujavuja kila roho inesimama ya kumwaga damu, na ninagusa kila aina ya maroho na maspirit iliyosimama against nchi yetu in the name of Jesus. Na nikiamini siku ya leo, my Father, utapigania nchi yetu, utaiokoa nchi yetu, na hata Mungu, niko na imani kama vile unesema uneweka president 2027, tunakubaliana na wewe na tuko na imani ya kwamba kutoka sasa kuendelea, my Father, unaikomboa nchi hii na unaonekana kwa hii nchi na unatenda maajabu na makubwa, na katika jina la Yesu Kristo niko na imani kuna kitu unatenda na unakifanya kwa sababu ya nchi yetu, my Father. Asante Mungu kwa sababu ya kile unakifanya na kukitenda na kukifanya in the name of Jesus. Asante Mungu kwa sababu unatenda na unaonekana in Jesus name.